Lakini DIT ni taasisi. Halo, kinachohitajika ni nyinyi kumpa ushirikiano wa kutosha. Niseme tu sisi kama wizara tuko nyuma yake, hata kuwa peke yake kwenye hii kazi, kwa sababu madawati haya yameanzishwa na wizara, hayajaanzishwa na DIT. Kwa hiyo nimwambie tu utembee kifua mbele ukijua wizara iko pamoja na wewe katika utendaji kazi wako. Lakini ninawaomba, namuombea mratibu sasa hapa, mratibu wangu, nawaomba wana DIT, wanafamilia wa DIT, watoa huduma, wafanyakazi na wanafunzi na wajumbe ambao mmeteuliwa hapa, mumpe ushirikiano huyu mama ili kazi yake iwe rahisi. Halo? Kwa sababu msipompa ushirikiano kazi yake itakuwa ngumu. Kazi sio ngumu jamani, sio ngumu kama mnavyofikiria. Mnaweza mkaa mmepewa haya majukumu mnasema huu mzigo begani mbona ni mpya, mimi nitafanyaje jamani? Kwa sababu mimi shida ni kwamba, au changamoto tulionayo ni kwamba hawa wajumbe wetu wana double responsibility, si ndio? Tunafanya dawati liwe hai. Tumesema cha kwanza ni nini? Mashirikiano. Lakini cha pili ni kujenga mifumo rafiki ya upokeaji wa taarifa, ambapo mifumo hii rafiki itawasaidia ninyi kupokea taarifa kwa urahisi mno. Na mifumo hii inajengwa na sisi wenyewe wanajamii wa DIT. Ndio maana nikasema dawati hili sio la dawati la jinsia peke yake, sio la mratibu. Halo? Kwa hiyo mifumo hii rafiki itahusisha nini? Lazima tuwe kama na simu maalum ambayo itakuwa inapokea hizi taarifa, igundulike. Yaani ninaongeza kwenye zile plan of action mlizozitaja. Muwe na simu ambayo aidha mwanafunzi atakapokuwa amepata changamoto, kwa sababu ukatili ni accidental. Mimi siwezi kuwaza nikitoka hapa nitabakwa, nitapigwa. Ukatili wa kijinsia ni vitu vinatokea accidentally kama ajali.
Dawati la jinsia ni ofisi maalum ambayo inaundwa kwa lengo mahususi la kushughulikia na kuimarisha mfumo wa kutokomeza ukatili wa kijinsia. Labda nigusie kidogo sasa, ukatili wa kijinsia ni nini? Ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu yoyote kinachoweza kumsababishia madhara ya kimwili, kisaikolojia, kiuchumi, kiafya, kingono na mateso mengine. Nimesema mtu yoyote. Kwa hiyo ukatili anaweza akafanyiwa mwanamke, anaweza pia akafanyiwa mwanaume. Mtu yoyote anaweza akafanyiwa ukatili. Kwa hiyo kuna ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ukizungumzia masuala ya vipigo, mashambulio, kukeketa wanawake, kuwasukuma, kuvuta nywele, kuwabamiza, vitu kama hivyo. Ukatili wa kingono ni ule ukatili unaohusika na masuala ya ngono na mahusiano ya kipenzi, iwe katika ndoa au nje ya ndoa. Mfano ni kubaka, kulawiti.
Taasisi kama taasisi tayari tulishakuwa na sera ya jinsia DIT Gender Policy tangu mwaka 2021. Hivyo uzinduzi wa dawati la jinsia DIT na malengo yake ya uwepo wa sera ya jinsia DIT utazidisha chachu na kuwezesha kwa pamoja kutekeleza kwa ufanisi sera ya taifa ya utokomezaji wa ukatili wa jinsia katika taasisi za elimu ya juu. Ndugu mgeni rasmi, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam imejipanga na inatarajia kutekeleza maelekezo ya waraka unaotaka kuanzisha dawati hili kama ifuatavyo: kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa wafanyakazi, wanafunzi na watoa huduma wote ndani ya taasisi.